الحمد لله القائل في القرآن المجيد: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ni kikumbusha kama ambavyo ni kawaida yetu kukumbushana, mnamo Ijumaa ya tarehe 26 Jumada Thani mwaka huu wa 1333 Hijiria, sawa na tarehe 18 mwezi wa Mei 2012, nilikuwa juu ya mimbari hii na wakumbusha wale ambao hawakuwa au labda wamesahau. Nilikuwa juu ya mimbari hii katika mpangilio tunaokwenda nao wa kuziunga mkono na kuzitilia nguvu aya za 33 mpaka 35 za surati Yasin. Na iwapo aya hizo tumezisahau, basi pia nitawakumbusha nazo aya 33 mpaka 35 ya surati Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatun lahumul ardhul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. Aya za 33 mpaka 35 za surati Yasin ambazo tunaendelea nazo katika kuzitilia nguvu. Nasema tena maneno haya Mwenyezi Mungu aliyo mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatun lahumul ardhul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. Wa ayatun lahum, na ni alama na ishara kwa wao waja wa Mwenyezi Mungu, kama hawamjui Mwenyezi Mungu waiangalie al-ardhul maitatu, ardhi ambayo imekufa haina chochote. Mwenyezi Mungu anasema ahyainaha, tukaifufua. Halafu baada ya kuifufua, wa akhrajna minha habba, tukatoa katika ardhi hiyo tembe ambazo ni nafaka za vyakula. Faminhu, kutoka katika tembe hiyo, yaakuluna, Waja wa Mwenyezi Mungu ndio wanakula vyakula kwa huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna fiha, na tukaweka katika ardhi hiyo, jannatin min a'nabin min nakhilin wa a'nab, mabustani mbalimbali ya mitende na mizabibu. Wafajjarna fiha min aluyun, na tukatimbua maji yanatiririka huku na huku kwa ajili ya manufaa yao. Liyakulu min thamarihi, ili wapate kula matunda yake. Wama amilathu aidihim, wala vyote hivyo havikufanywa ni mikono yao. Afala yashkurun, basi waja hao hawana na shukurani, nga wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wakamwabudu inavyotakikana. Hata moja mwanaadamu hakulifanya lililoko juu ya ardhi hii. Mmoja hakiwa ni yeye mwenyewe, hakujiumba mwenyewe, basi hawana shukurani. Aya hizi tumezifuatilizia na mfululizo wa kuzitilia nguvu na aya nyingine. Wale ambao wanafuatilia fuatilia khutba hizi, nikisema hivi wanajua nasema nini. Kisha baada ya hapo maudhui ikenda ikaingia katika kisa cha kaumu Lut na uharibifu wao waliofanya, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hasira zake akawaondoa ulimwenguni, akawaondoa kabisa. Ikawa ni mazungumzo tu yanazungumzwa, kulikuwa na kaumu Lut, kulikuwa na kaumu Lut, lakini Mwenyezi Mungu aliwaondoa, aliichukua sehemu yao ya ardhi akaigeuza ikafinikwa, ikawa ndiyo kaburi yao. Jibrili tu alikuja akaichukua akaifinika, ikawa ndiyo kaburi. Hanendeni huko mkafanye maovu. Yote hayo walhamdulillah tumeyazungumza kwa kirefu, na ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukafika kila pahali kuhusu kaumu Lut. Na sisi katika kila sehemu tunapeleka ujumbe huo, na ujumbe ulifika katika msikiti wa Ummu Kulthum. Wama ala rasuli illa albalagh. Kazi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kufikisha ujumbe. Atakayefuata afuate, ambaye hakutaka kufuata hiyo ni shauri yake. Kwenye hutuba yetu ya leo, ndugu zangu, na maneno mafupi kabisa katika jumla ya aya zinazotilia nguvu aya za surati Yasin, tunakuja katika aya ya 15 ya surati An-Nahl. Kifungua msahafu, aya ya 15 ya surati An-Nahl, kuna maneno haya nitakayosema. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subula la'allakum tahtadun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subula la'allakum tahtadun. Nini maneno yake, maana yake maneno haya? Wa alqa fil ardi rawasiya, Mwenyezi Mungu ameiumba ardhi, akawaumba wanadamu, akaumba wanyama, akaumba na majini. Kiumbe muhimu anayeambiwa maneno haya ni mwanadamu na mwenziwe jini. Labda wako wengine hapa msikitini Waislamu wanasikiza haya maneno. Hawa ndio watu muhimu kabisa wanaoambiwa maneno haya, binadamu na majini. Wa alqa fil ardi rawasiya, Mwenyezi Mungu akaweka juu ya ardhi hii rawasi, majabali katika pembe za dunia hii, antamida bikum, Isije ardhi ikawa inakwenda mirengo mirengo na nyinyi mko juu yake, kama meli, kama jahazi inayosafiri baharini, mawimbi, isiende hivyo. Mwenyezi Mungu ndiyo maana alibandika majabali kila pahali katika dunia hii akayatandaza, ili ipatikane ile chambilisho lugha ya leo iwe level, inakwenda imetulia kabisa, binadamu wako juu yake wanafanya mambo yao bila kutishika. Leo wanajenga majumba marefu, jumba la ghorofa 100 liko juu ya ardhi hii. Anasahau mwanadamu kwamba ile nyumba inayokwenda mpaka ghorofa 100 imekaa juu ya ardhi hii. Amesahau kwenda mpaka huko. Vingine hushikwa wazimu, mtu akajirusha kutoka huko akaja chini akaanguka, akaja akafagiliwa mifupa tu ikafagiliwa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alqa fil ardi rawasi, ameweka juu ya ardhi hii milima ya mawe, antamida bikum, isije ardhi hii ikayumbayumba ikienda mirengo mirengo ikatikisika na nyinyi mko juu yake. Tumetulia tuli tangu tulipokuja hapa msikitini, tuli kabisa. Alokuja na miguu, alokuja na gari, tuli kabisa, ardhi tulia kabisa. Mwenyezi Mungu akitaka ichafuke itachafuka, lakini imetulia kwa sababu ameiwekea milima juu yake, imekuwa katika level nzuri kabisa, haiendi huku wala haiendi huku, na iko angani inaogelea. Kama umesahau mwanadamu. Wa anhara, na Mwenyezi Mungu ameweka mito juu ya ardhi, maji yanapita huku na huku. Mwanadamu akisikia kiu hata kwa mkono wake iwateka yoano, hakuyafanya yeye. Wasubula, na ameweka na njia za kupitia. Zamani wale watu wa zamani walipokuwa wakiambia maneno haya walielewa sana, kwa sababu ilikuwa hakuna mabarabara, magari ni wanyama, ngamia, punda, farasi. Lakini akitaka kwenda pahali yuenda, kwa sababu barabara ziko. Mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuja Qur'ani, ilipoteremka surati An-Nahl, wakakumbusha binadamu hao katika aya 15 ya surati An-Nahl, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subula la'allakum tahtadun. Mwenye imani hutiririkwa ni matozi akisikia maneno hayo ya kweli kabisa ambayo hayana walake. Umuhimu ni kwamba hii aya imetaja vitu vitatu muhimu katika maisha ya binadamu. Imetaja majabali, imetaja na mito ya maji, imetaja na njia za kusafiria binadamu wasafiri wende huku na huku. Kwenye khutba ya leo inshallah nitagusia masala ya majabali peke yake, mambo ya maji, mambo ya barabara na njia, hata siku nyingine. Tuje katika majabali. Ukisoma katika Qur'an, ukipekua pekua Qur'an wewe, kuna aya nyingi zimetaja majabali. Usizipuze katika maisha yako. Mimi nitawatajia baadhi ya zile aya. Kwanza hii aya surati An-Nahl aya 15. Pili, ukisoma surati Ar-Ra'd, aya 3, Mwenyezi Mungu ametaja majabali. Tatu, ukisoma aya 19 ya surati Al-Hijri, Mwenyezi Mungu ametaja majabali. Usipuze kabisa hizo.
Aya ya nne ni sehemu ya nne ni aya ya 10 ya surati Luqman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika ametaja hayo majabali kwa lugha ya neno rawasi. Tuje kwenye juzuu ya Amma aya 7, Allah jalla jalaluhu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal jibala autada. Mwenyezi Mungu ameumba majabali vigingi. Majabali yaliyoko katika dunia hii ni vigingi. Kama tunajua maana ya kigingi ni nini Kiswahili, kukita wale zamani watu walikuwa wakijenga mahema wakikita vigingi huku na huku, halafu wanafunga lile hema lisije likapeperuka vibaya, likaruka na upepo likenda. Ardhi hii Mwenyezi Mungu ameiletea majabali juu yake vigingi isije ikenda vibaya, kwa sababu iko angani inaogelea. Siku nyingine inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate chombo tusafiri kwenye anga hili, tuipeleleze hii ardhi imeshikiliwa ni nini. Wenzetu washakwenda juu, walikwenda juu bure. Kwanza wangekwenda tembea katika ardhi hii, wakaangalia hii ardhi imeshikwa ni nini, kitu gani kimezuilia ardhi hii. Wangeitafuta hiyo kwanza, badala ya kwenda juu kupoteza wakati. Wangetembea pambizoni mwa ardhi hii wakaangalia imeshikiliwa ni nini. Muhimu ni kwamba ilmu inazungumza kwamba ardhi iko angani inayoogelea, kama vile inavyoogelea meli, kama vile inavyoogelea jahazi, kama vile kinavyoogelea kitu chingine, na ardhi hii iko angani inaogelea. Ngoja nikwambie maneno mengine mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Maneno mazuri kabisa. Ukipata nafasi, chukua fursa usome maneno haya katika surati Yasin. Wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote viko angani vinaogelea, jua, mwezi, mchana na usiku na ardhi hii, kullun fi falakin yasbahun. Idha kanat hadhihi al-ashya fi falakin tasbah, man yamsikha? Vinaogelea angani, yazuiliwa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno makubwa kabisa ambayo yanastahiki kusujudiwa. Ndio maana watu husoma Qur'ani wakifika pahali wakasujudu, kwa sababu ya maneno makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu atuambia yaliyo na faida kubwa kwetu sisi. Sitaki kuwapeleka mbali sana. Milima tunaijua hapa kwetu, tuna mlima Kenya, jirani tuna mlima Kilimanjaro, Kenya hii hii tuna Elgon. Ukienda sehemu za Asia kuna milima ya Himalaya imetanda katika Asia.
Ruka mpaka Marekani, kuna mlima wa Everest huko, mlima mkubwa kabisa duniani. Mwenyezi Mungu ameukita kule Marekani ya Kusini. Vigingi wakifanya ardhi hii isisukesuke, isiumbe, izuilike. Ndio maana siku ya Kiyama ikija, haya majabali yataanza kuruka, yatifuke, yende zake. Yakishapenda zake, ardhi itakuwa haina cha kuizuilia. Basi wao watakaokuwa kwa siku hiyo ndio wataona kutakuwa na nini, maana sisi tutakuwa hatuko siku ya Kiyama. Hakuna mtu ambaye atakwenda hapa mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka ardhi hii akataja waziwazi antamida bikum, ili iwazuilie isiende huku na huku? Ndio katika surati Naba akasema waljibala autada, na Mwenyezi Mungu akaweka majabali vigingi. Tuje katika aya nyingine inayotilia nguvu maneno haya, tuje kwenye aya ya mwisho kabisa katika khutba yangu hii ambayo nimesema haitakuwa ndefu, kwenye aya ya 61 ya surati An-Naml, surati An-Naml aya ya 61. Ukifika nyumbani pia ushapumzika, soma maneno haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasi wa ja'ala bayna al-bahrayni hajiza ailahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Nasema tena maneno hayo, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasi wa ja'ala bayna al-bahrayni hajiza ailahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Amman ja'ala al-ardha qarara, ni nani aliyefanya ardhi hii iwe tulivu? Nani? Kama humjui basi kisha nyumbani tafuta vitabu vyako ujue ni nani aliyefanya ardhi hii ikawa tulivu. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara, na ni yupi aliojalia katikati ya ardhi hii kuna mito yenda huku na huku? Nani huyo? Wamjua? Kama wamjua basi wewe ni muumini, kama humjui basi fanya bidii upate kumjua ni nani. Wajaala khilalaha wajaala laha rawasiya, na akaifanyia ardhi ikawa na vigingi. Wajaala baina albahraini hajiza, na akaweka kati ya bahari mbili hajiza, kizuizi. La ilahu maa Allah, yuko Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu? Bal aktharuhum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui, wengi wao hawajui. Ndio kama mtu anapotea, kama mtu anapotea. Mimi katika aya hii nitashika hichi kipande cha mwisho tu, wajaala baina albahraini hajiza, na akajalia kati ya bahari mbili kizuizi. Wanavyuoni wengi watafsiri neno hajiza wakatafsiri mani'an, ndio hiyo niliyosema mimi kizuizi. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, Sheikhul Mufassirin, sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akatafsiri neno hii hajizan hapa sultana. Sultan Kiswahili ni uwezo. Ni nani aliyeweka kwamba kuna uwezo kati ya bahari mbili? Uwezo gani? Maji ya chumvi hayaharibu maji tamu, wala maji tamu hayaingii katika chumvi yakaharibika, na bahari mbili zimeshikana. Ni nani huyo?
Ni nani huyo alofanya hivyo? Maji ya chumvi na maji ya tamu yameshikana kwenye bahari, lakini ya chumvi yako vile vile na tamu yako vile vile. Tuna mfano mzuri sisi kutoka katika River Nile. River Nile inatoka kwetu Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Inatiririka River Nile inakwenda mwaya maji Mediterranean, Misri huko. Maji ya baridi ya tamu kila siku yanaingia katika bahari ya Mediterranean. Lakini Mediterranean iko kivyake vile vile chumvi, na River Nile iko kivyake vile vile tamu. Wala yale ya chumvi hayatoki kule yakaingia huku. Na sehemu nyingine zote ambazo maji ya chumvi na maji tamu yanashikana, lakini hakuna mwingine anayemharibia mwenziwe. Nani huyo alifanya hivyo? Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayn hajiza. Ni nani huyo aloweka kizuizi sultan kati ya bahari mbili? Huyu hamuharibii huyu wala huyu hamuharibii huyu. Kama vile wewe ambavyo kila siku walala ukiamka, anayekulaza ni nani na anayekuamsha ni nani? Kama watu Mwenyezi Mungu ajalie kila alalaye yuwafa, ingekuwa watu wana taabu katika dunia hii. Maana ingekuwa hakuna njia, kila hakuna atakayekulala. Kama ilikuwa kila anayesema nenda kulala basi haamki, lo, ingekuwa labda katika dunia hii watoto watupu, watu wazima wote washakwenda. Lakini unalala unaamka, na wengine akilala akishaamka asema wonderful wonderful. Hasemi alhamdulillah, anasema wonderful. What is meaning of wonderful? Sema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenirudishia uhai baada ya kuwa amenikosesha uhai. Yeye asema wonderful wonderful wonderful. Najinyosha nyosha, yeye ndaoga yuwatoka, hana alhamdulillah. Na ukilala ujua kwamba ni moja katika njia za mauti. Ni nani anayefanya mambo yote haya? Sisi Waislamu tunasema ni Allah jalla jalal. Allah ndiye anafanya mambo yote haya, ndiye aliyeumba ardhi hii, ndiye aliyeumba dunia nzima. Lakini ardhi yetu hii tuliyo na manufaa nao sisi, aliiumba yeye, anaipelekesha yeye, sisi atupelekesha yeye, kila kitu atupa yeye, kila kitu atupa yeye. Soma katika surati Dhariyat, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, wa inna lilladhina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim fala yastajilun, fawailun lilladhina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun. Soma maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu. Hakuumba majini na binadamu illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki za ulimwengu huu zote anazitoa yeye, vidudu na binadamu na viumbe wengine. Kwa hivyo sisi Waislamu majibu yetu ni kwamba anayefanya hivyo ni Allah. Wale ambao mpaka leo wanashaka hawajui anayefanya hivyo ni nani, basi kiyama kiko karibu, kiyama kiko karibu, wasifanye mzaha. Kile umuonaye mwambie kiyama kiko karibu, asifanye mzaha. Na mengi ya kusema katika maudhui hii ya aya zinazo Unga mkono aya za 33 na 35 za surati Yasin, na mengi kabisa ya kuyasema, lakini wakati wetu hautoshi, na mtanisamehe, lakini na walaumu ndugu zangu mnaokuja kusikiza khutba, mnachelewa. Maneno mazuri mengi yashakwenda, mnakuja kusali tu. Nataka tusikize maneno ya Mwenyezi Mungu, tumjue Mola wetu aseme nini. Twatoka huko sisi kuja hapa kwa ajili ya albalagh, tunaleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na nyinyi mnawaletea ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ndoni mapema ili mpate kusikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nikishatoa ujumbe nyinyi mtakwenda ulizwa, mtakwenda ulizwa. Msikiti Ummu Kulthum tarehe 8 ya mwezi wa Juni, ujumbe wangu ulikuja kadhaa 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 kadhaa, uliusikia? Ujumbe ushakuja. Maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu haya. Fanyeni bidii muje mapema msikize maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, mazuri kabisa ambayo huwezi kuyapata pahali pengine katika dunia hii ila katika kitabu chetu Qur'an. Huwezi kuyapata pahali pengine abadan. Tembea popote, hata vile vitabu vilivyokuja vyote vimeingia katika Qur'an. Mengine yamefutwa, mengine yameungana na Qur'an, na mengine yamesahauliwa. Msichelewe, muje msikize maneno ya Mola wenu, muumba wa ulimwengu huu, muumba wa ardhi hii ambayo tunajivunia sisi, tunajivunia. Wama ala rasuli illa albalagh. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa huwa alladhi maraja albahrayn hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-aman. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa alihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadhiya al hajat wa ya kafiya al muhimmat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.